Masanja Television, we do gospel.
Vitu gani na kwa namna gani. Kwa hiyo siwezi kupanga kwamba mimi mpaka milioni 2, hapana.
Sawa. Ushirikiano wa wanamuziki wa gospel kwa kwenu nyie ambao tayari mshaipata njia na mnaanza safari sasa, safari ya matumaini tunasema, ukoje na watu ambao tayari wametangulia kwenye game na wanafanya vizuri, wanasikika na nini na vitu kama hivyo, ushirikiano wenu ukoje?
Ushirikiano uko vizuri kwa baadhi ya watu, na kama unavyojua kuna tatizo la mtu akishapanda akifika mahali fulani, upatikanaji unakuwa mgumu kutokana na nahisi ni kutokana na mambo yanakuwa mengi pia. Ushirikiano upo japokuwa hatujafikia renki ile tukilinganisha na wenzetu. Wenzetu nimeona wanashirikiana sana tena kwa spidi. Labda nitoe ushauri kwamba gospel tungeshirikiana zaidi kama upande mwingine wanavyofanya, tungefika mbali sana. Lakini ushirikiano upo, waimbaji wa gospel tunashirikiana kwa wale ambao wako karibu. Wale ambao wako karibu wanashirikiana, lakini kwa mtu ambaye yuko mbali sana inamtake time.
Sawa.
Watu wengine mpaka inafika mahali wanaumia kwamba nimefanya hivi, nimefanya hivi, yani mtu hata apokei simu. Nafikiri ni kutokana na mirundikano ya mambo mengi labda mtu anayo na nini. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa. Wewe wote tumetokea kule ambapo wenzetu labda wapo bado na tunatamani waje huko kwenye wokovu. Ukipewa fursa ya kumchagua mwimbaji ambaye yupo anafanya secular, anafanya muziki wa Bongo Flava mmoja tu aje gospel, ungemchagua nani?
Yaani mtu ambaye ningemchagua aje gospel.
Unaona huyu akija gospel huyu bwana kutaiva sana, alafu ukiiva jina la Bwana litaendelea kutukuzwa.
Na tatizo sio kuiva tu, kwa sababu kuna watu kule kwenye upande mwingine wanafanya vizuri. Nahisi kwamba akija gospel, tungefanya vitu vikubwa sana.
Nani huyu au kina nani hao ambao unawishi bwana hao akija tu akibadilika tu aise, na unawaombea, yani wakibadilika tu gospel itaiva sana Bongo.
Na I wish kundi la Wasafi. Kundi la Wasafi kwa sababu kwanza wako wengi wengi. Kwa sababu wako wengi wengi, wangekuja huku kwenye gospel, tungeteka, yani ingekuwa hatari.
Unafikiri wapi tunakwama na sisi gospel sasa kuwa na makundi kama yale ambayo kweli yanaweza akifika sehemu yanatikisa? Wapi tunakwama mzee?
Tunapokwama ni kwamba ni kama nilivyoeleza hapo mwanzo, ushirikiano. Unajua mtu akishakuwa kwenye gospel, kwa sababu kwanza watu wana hustle sana kwenye gospel, nataka ujue hilo, mpaka mtu kufikia, ni kwa sababu watu tumeshachukua kwamba zile ni huduma. Kwa hiyo mtu mpaka kufika rank ya kuweza kuwashika watu wengine inamtake time ukilinganisha na yani alivyowekeza na nini, anaangalia da, hela yangu hii sasa kuanza kumshika mtu, nakuta mtu hajafika mahali ambapo anaweza kuwashika watu wengine. Lakini nje na hivyo pia kushikana pia inawezekana, kwa sababu ni maamuzi kwamba mimi fulani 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 tushikane tufanye kitu fulani. Na hiyo hasa hata Yesu alisema kwamba akishakuwa pale juu atawashika walioko chini. Wale watu ambao wako juu tayari ndo wanaotakiwa kupata hilo wazo kwamba kwa sababu wanaona kwamba huko chini kuna fulani, kuna fulani, kuna fulani. Kwa hiyo nikichukua fulani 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 tunaweza tukatengeneza kitu kikubwa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi na tunaweza tukafanya kitu kikubwa. Yaani makundi kama Wasafi nini anaweza akapatikana tena na zaidi, kwa sababu kwenye gospel unajua sisi tunashika kote kwanza. Tunashika upande huu waliokoka na kwingine, kwa sababu tayari sasa hivi tuna nyimbo za kutia moyo na nini na mambo mengine. Kwa hiyo sisi tunakamata kote kote.
Sawa, hapo pazuri pia umeingia. Nyimbo ambazo hazina jina Yesu bwana ni Bongo Flava bwana. Hata kama iwe inspiration iwe ya nini, lakini ambayo haina jina Yesu ni Bongo Flava. Wewe ukikutana na kauli hiyo, mtumishi anaisema kanisani au wapendwa wanaizungumza, wamekaa kijiweni wanapiga story, bwana yule aimbi gospel yule bwana nyimbo yake haina hata jina Yesu. Wewe unaitafsiri hiyo kauli?
Kwa sababu gospel ni injili. Unaposema gospel ni injili. Na sasa injili tulipewa kuhubiri kupitia jina la Yesu. Na mtu unaweza kaeleza maelezo 10 au sentensi nzima hujamtaja Yesu, lakini mtu anayesikiliza anaweza kujua kabisa hapa anayelengwa ni mtu fulani. Sijui umenielewa?
Majungu, taarabu zina.
Kwa hiyo inakuwa ni taarabu, kwa sababu injili sio lazima kila mahali useme Yesu Yesu Yesu. Unaweza kusema Yesu anaokoa. Mtu anaweza kaongea sentensi hata tatu hajataja Yesu, lakini mtu mwenye ufahamu anajua kabisa huyu anayemtangaza ni nani. Yeah.
Kwa hiyo jibu la kawaida jepesi kwamba sio weka jina Yesu bwana, hilo sio injili, ile Bongo Flava.
Ni injili. Kwa hiyo inategemea kwanza
Injili gani sasa haina jina Yesu?
ni injili, unajua mafunuo, kuna mafunuo. Kuna mafunuo.
Kwa mafunuo tusimtaje jina Yesu kwenye nyimbo zetu bwana. Bwana hayo ni mafunuo, sio?
Sasa sijasema kwamba kuna mafunuo kutoka kumtaja Yesu. Inategemea mtu amepata message aandike vipi. Inawezekana kwenye ile message yani
Message nne, nyimbo nne zote au album nzima, message kweli?
sasa album mzima ujue mtu amepangwa sasa.
Amepangwa, ametengenezwa.
Amepangwa. Ametengenezwa kwamba
Bwana wewe tembea na upepo huu bwana utoboe.
tembea na upepo huu ili ufike hapa, ufanye hivi, ufanye hivi. Lakini kama hujapangwa huwezi kuimba album mzima, wimbo wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita.
Tutajua tu kwamba bwana wewe lako kuna jambo.
Sawa, majibu mepesi ambayo yapo very clear sana. Nahisi unapata majibu exclusive kabisa kutokea Dodosa. Nadhani unapata majibu yale ambayo unajiuliza. Waimbaji wa gospel sasa hivi na wenyewe wanatutikisa sana kwenye mitandao na masuala ya kiki kiki. Anataka kutoa ngoma lazima atoe kiki, anaenda kuperform anatoa kiki, anajimwagia michanga, matope na nini ili clip zitembee kwenye Instagram. Wewe tujasikia masuala ya kiki bwana ili kurelease nyimbo.
Ile mimi naita kwenye gospel huku ni msisimko. Ule unaita msisimko kwa sababu mtu
Msisimko. Wakristo wachanga.
anahisi kwamba nikiwa mahali fulani akijimwagia matope watu wakisema anahisi kwamba ana washabiki, kumbe pale anafanya ana entertain watu. Ni msisimko mimi naitwa, sio.
Swala la kiki lakini lipo fresh. Wale wanaotengeneza sasa mazingira ya kiki kwenye mitandao alafu watembeze nyimbo lipo fresh au
Of course kwa ulimwengu huu wa watu wanaopambana wapo, watu hawezi kukosa, kwa sababu kuna mtu mwingine anaingia kwenye gospel wazo lake ni sio kumtumikia Mungu kwamba hatujasema kwamba kumtumikia Mungu kwamba usipate hela, lakini njia sasa za kumtangaza wa Mungu watu wanakuwa wafahamu.
tengeneza hela.
Mtu anajua kwamba nipite huko, kwa sababu kuokoka ni siri ya mtu. Mtu mwingine anaenda kanisani lakini hajawahi kuokoka. Kwa hiyo ana siri yake kwamba mimi nifanye hivi litakalotokea lolote tu mradi nitoboe. Kwa hiyo mtu hatuwezi kumsemea ameokoka. Kwa hiyo ana njia zake anazozijua. Kwa hiyo lazima atafanya vitu kama hivyo, makiki.
Oh,
Anaweza ataka mwaka piga picha za hivi kama wengine wanavyofanya, akabaki uchi. Ili mradi afike mahali ambapo anataka kufika.
sawa bwana. Bwana, stories zimekuwa kama ndefu sana na nadhani unatamani kukisikia kile ambacho ilikuwa kusudi la interview hapa ndani ya Dodosa, kusikia nyimbo kutoka kwake mtumishi wa Mungu Testimony na kukipata kile kibao ambacho amekuandalia kwa mara ya kwanza kupitia Masanja TV exclusive utaenda kukiona. Sasa swali langu la mwisho tukiwa tunaenda kumaliza, nataka kufahamu kuna waimbaji ambao unawatazamia wanafanya vizuri sana na ungewish labda one day kuja kushirikiana nao kwenye mambo baadhi ya kihuduma. Ni wangapi ambao unawatazamia unaona wao nikija kushirikiana nao hao muziki utafika mbali sana hapa Tanzania?
Waimbaji wa kushirikiana nao kwa kweli ni wengi, kwa sababu ukiangalia wanaofanya vizuri ni wengi. Kwanza kwenye gospel huku waimbaji ni wengi wazuri. Na nisemee wale waimbaji ambao wameshapata mwanga, wamefika mahali fulani, pia wapo ambao naweza nikashirikiana nao na ambao wanafanya vizuri. Labda kwa kuwataja naweza, sijui lazima niwataje au.
Unaweza kuwataja. Sio vibaya.
Kwa mfano Good Like Gospel ananibariki na nyimbo zake, na kwa sababu pia inspiration song ananibariki kwa sababu muda mwingine zinatia moyo.
Inspiration song zinakubaliki.
Kwa hiyo unaona kwamba wapo wengi wengi, kuna
Good, ngoja kwanza hapo hapo kwenye Good Gospel. Yaani Good Gospel anakubaliki na zile inspiration song. Zile yani za watu wote.
sio inspiration tu. Nimesikia na nyimbo nyingine juzi ameimba sio natenda Yesu, ameimba Yesu. Kwa hiyo sasa inspiration tu inspiration.
Yesu.
Kwa hiyo ni mimi
Good Gospel naye kaimba Yesu sasa hivi.
ameimba Yesu, ameimba.
Wow.
Ameimba.
Jambo zuri. Good Gospel, hongera sana. Hongera sana bwana Good Gospel. Ni moja kati ya watu ambao mtumishi wa Mungu hapa anawish kuja kushirikiana na wewe. Mwingine?
Mwingine nampenda sana kazi zake, naona anakuja vizuri, ni Irene. Na ameanza juzi tu Irene. Kwa kweli nimemsikiliza nyimbo yake, amefanya vizuri naye. Yeah.
Kwanza ile kutaja jina lake tu afu ndo mtu ambaye anakuja. Basi tujiandae kwa mashuti mengine makubwa. Mwingine?
Mwingine ngoja mwingine ni anyway, wako wengi mpaka nashindwa nimtaje nani.
Basi sawa, tunaweza tukawajaza wengi. Sasa mimi nimalize hivi, nataka utambulishe nyimbo yako for the first time.
Mwingine labda nimepata mwingine anayefanya vizuri kwa kweli ananibariki sana sana, ni mtu wa mtumishi wa Mungu anaitwa Joel Waga. Kwa kweli nyimbo zake zinanibariki.
Sisi ni wajuu.
Kwa sababu sisi ni wajua sasa sisi hizo nyimbo zinanibariki sana.
Ni wajuu sana.
Na mwingine ambaye natamani pia ni mtumishi wa Mungu anaitwa Paul Clement. Pia naye ana minister anaitwa, anafanya vizuri sana sana.
Proclaim. Minister huyo. Mtumishi wa Mungu. Pakwa mafuta kabisa.
Kwa hiyo hao ni watu ambao wananibariki, ambao hata mimi kufanya kazi nao na najisikia amani. Yaani sisemi wengine sijisikia amani, lakini na wish kwamba ningefanya nao.
Una wish yani. Yaani hata ikiwa kesho tu.
Naweza nikafanya kazi vizuri.
Sawa. Masuala ya management yapo au unajimanage mwenyewe?
Kwenye kazi hizi bwana, management ni muhimu kwa sababu mambo ni mengi kwenye kukamilisha kazi.
Waimbaji wa gospel wanasema sisi tunaongozwa na Bwana.
Bwana anakuongoza, lakini kuna vitu vingine utatekeleza. Mambo ni mengi mpaka unakamilisha kazi.
Mambo ni mengi kwa kweli. Utaenda huko unahitaji kufanya hiki, ufanye muziki, ufanye audio, ufanye nini, usafiri, siende wapi, malipo, si nani. Kwa hiyo mambo ni mengi. Bila management ya watu waliokuzunguka vitu vingine vinakwama.
Kwa hiyo una management.
Utaumia kichwa. Yeah.
Ili kumfikia mtumishi wa Mungu basi kuna management nyuma.
Yeah, nina management na.
Wow, vizuri sana.
Yeah.
Basi mimi naomba uitambulishe nyimbo yako, inapatikanaje kwenye social networks mbalimbali za kwako? Tunawezaje kuipata, kuipakua, kuinunua kwa namna yoyote ile? It's your time sasa hivi, fanyia promo nyimbo yako ili watu tuisikie sasa kwa mara ya kwanza kutokea Masanja TV.
Yeah, nipende kuambia watazamaji kwamba nimeandaa kitu kizuri sana na nyimbo yangu ukienda pale Instagram au kwenye mitandao tutaona jina langu naitwa Testimony Novatus. Na ukienda YouTube pia natumia jina moja Testimony Novatus. Kote kwenye media zangu nimeandika Testimony Novatus. Kwa hiyo unaweza kupata nyimbo zangu pale kirahisi sana. Nimekuandalia wimbo.
Masanja Television, we do gospel.